Siwezi kukubali kuona Amina anaolewa hivi hivi. Siwezi. Huyu ndo mwanamke ninayempenda. Yaani maisha rodi naenda kufosi na uza roho ili aenjoy. Leo anaolewa. Yaani hapa nife mimi au afe wa mwanaume. Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha tuone.
Vipi tena mpenzi wangu, umeenjoy?
Hujai kuniacha njiani mamkali. Na michezo yako unaonyesha leo. Ash, utaniua wewe mama mkali.
Alafu tena mpenzi wangu, mimi nataka nikuulize swali.
Niulize.
Hivi una malengo gani na mimi tena?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimeuliza au mwenzangu unafurahi hivi tunapotoroka nyumbani na kuja? Dada ananifokea, unafurahi?
Amina. Mimi lengo langu sio uchumba tu. Nahitaji nikuoe. Na ndio maana na force maisha rudi ujue. Wewe mwenyewe unaona.
Haya, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Mamkali, si masaa tukipenda au tumependa. Na mtu yoyote ambaye atakusogelea, mimi nahakikisha naua kwa njia yoyote.
Hayo maneno tu. Wenzako hawasubiri embe liive mtini. Wanachuma wanalia na chumvi. Sasa wewe unaisubiri embe liive mtini ndo ulile. Haya, yangu macho.
Au sio ndo naongea hivyo?
Na mimi nimesema tu.
Mimi ndo nishasema mtu yoyote mimi napagasa miguu tu ujue. Na force maisha road ujue na uzalo ujue.
Haya, sawa, mimi nakusubiri.
Nakupenda mamkali.
Nakupenda pia, unalijua hilo.
Au sio?
Asante.
Niambie.
Mdogo, kuna nini tena?
Hivi Ngole, huo muziki mliofunga unaisha saa ngapi?
Mdogo, mbona ndo kwanza ni watu wanacheza jamani? Si tumewasha sasa hivi tu.
Jamani, ndio mfungulie kelele kama hizo zote. Watu wengine tunataka kupumzika. Hebu kawaambie uzime sasa hivi. Mimi sitaki bana hizo kelele, mimi zinanichosha. Ah.
Mdogo, sasa hizo lawama. Tumewaita watu waje wafurahi waburudike. Sasa unazima mziki, sherehe imeisha.
Kwa hiyo waburudike wenyewe, mimi nipate mateso. Ah, mimi kwambia wapunguze kidogo basi. Sasa unaniangalia jicho kama hilo, mimi nimekutuma.
Wavuruge. Yaani vuruga, yani vuruga. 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 Sipigie nyimbo hiyo, sipigie nyimbo hiyo. Yaani vuruga. Twende, twendeni vuruga.
Tona, nakuomba mara moja.
Oa vipi?
Kabla ya yote, naomba utoe hicho ambacho umekificha.
Hiki nilichokibeba wewe kinakuhusu nini?
Labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mwanamke kama anakupenda ni anakupenda tu. Na kama mwanamke anaonyesha upendo wa dhati, basi lazima uone upendo wa dhati kwake. Angalia jinsi ulivyo sasa hivi. Umenusurika kwenda jela kwa sababu ya kumchoma mtu kisu. Umeondoka South umerudi ni kwa sababu yule jamaa ulimchoma kisu hajafa. Je, angelikufa ungekuwepo uraiani mpaka sasa hivi? Ni ungeenda kuozea tu jela. Tona, usela sio ugomvi, usela sio wizi, usela sio ukabaji, usela pesa kaka. Tafuta hela, achana na mapenzi. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja Tona. Mwanamke kama angekuwa anakupenda basi angekusubiri kwa hali na mali na kwa muda wote, kwa hali yoyote. Ila yule anaonyesha dhahiri kuwa hakupendi na anaolewa. Kwa nini wewe kukaa naye? Achana naye, tafuta hela kaka. Unajua kama ukienda kufanya fujo kwenye sherehe, ukikamatwa ukiwekwa jela, yeye mwenzako anafurahia tu maisha yake ya kiduniani na mume wake. Huoni kama itakuwa ni hatari katika maisha yako? Sasa mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Kama unaenda kuangalia sherehe, wewe nenda kaangalia, lakini usije ukafanya fujo, maana utahatarisha maisha yako.
Wavuruge. Yaani vuruga, yani vuruga. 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 Sipigie mambo hiyo, sipigie mambo hiyo. Yaani vuruga. Twende, twendeni vuruga. Sasa je. Sasa je. Sherehe yangu imekana kinara. Aje. Hai. Twende. Twende. Twende, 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 twende. Watoto.
Bwana Mkuza.
Naam.
Shahidi yako ni nani?
Mimi sihitaji kuwa na shahidi. Hata wewe mwenyewe ni shahidi tosha. Tuendelee, tuendelee.
Bwana Usi, shahidi wako nani? Basi tuanze jambo. Mpe mkono shehe. Nakuuliza maswali utamjibu. Muulize Bwana Mtima Mohamed.
Bwana Mtima Mohamed.
Rebecca.
Umekubali kumwoa Amina Athumani kwa mahali mliokubaliana?
Umekubali kumwoa Amina Athumani kwa mahali mliokubaliana?
Naam, nimekubali kumuoa Amina Athumani kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Mtima Mohamed, umekubali kumwoa Amina Athumani kwa mahali mliokubaliana?
Bwana Mtima Mohamed.
Naam.
Umekubali kumwoa Amina Asumani kwa mahali mliokubaliana.
Naam, nimekubali kumuoa Amina Asumani kwa mahali tuliyokubaliana.
Mwambie nimekuozesha Amina Athumani kwa mahali mliokubaliana.
Nimekuozesha Amina Asumani kwa mahali mliokubaliana.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa Amina Asumani kwa mahali tuliyokubaliana.
Mwambie sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Vigelegele jamani. Vitabu vinasema umwamrishe mema mkeo na mkataze mabaya, na ikitokea mmeachana muachane kwa wema na sio kwa ubaya. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo
Mdogo wangu Amina, namshukuru sana Mungu, jambo limeenda kama lilivyopangwa. Na kuomba mdogo wangu, nenda ukatulie kwa mume wako. Umeshakuwa mtu mzima, usiende kunitia aibu. Umenielewa?
Hapo hapo shoga yangu, nikwambie ukweli, yaani kwenye swala la ndoa mwanamke na mara nyingi waga anakuwaga chini. Yaani mwanaume akiwa juu, wewe kuwa chini, mnyenyekee mume wako. Akipanda juu, wewe poa, yaani omba msamaha, sijui nini. Mambo mengine tu yanaishia, sio lazima kila kitu mgomba.
Clara, acha kumshauri mwenzako ujinga. Amina, usikubali. Usikubali mwanaume akutawale. Mwanaume akupiga gumi na wewe mpige teke. Akikupiga hivi wewe mfanye hivi. Yaani usikubali kabisa. Mwanaume akikutukana na wewe mtukane. Alafu chengine, huyo bwana harusi akishaingia humu ndani kuja kukuchukua, wahi kumkanyaga wewe mguu kabla yeye hajaanza kukanyaga wewe. Atakuja kukutawala, atakupanda hadi kwenye utosi.
Nadhani jambo limeshapita tayari.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu sawa, lakini na uwezo wangu umechangia. Kwa sababu hapa hivi walikuwa wamezunguka watu wabaya kona yote ya nyumba hii.
Sina imani hiyo. Ila naamini Mwenyezi Mungu ndo amesimamia jambo hili.
Hiyo imani ambayo wewe huna, mimi ndo ninayo. Na ndio imefanikisha hili jambo mpaka kufika hapa. Haya, sawa. Sasa baada ya lile sharti kukupa limefanikiwa. Kuna sharti la pili.
Sharti la pili tena?
Sio la kwako wewe na wala alikuhusu. Nilichokuitia hapa, nenda kaniitie yule aliyemuoa binti yangu, na maanisha Mtima, mwambie namuita hapa. Yeye ndio nitampa hilo sharti.
Hii nongwa. Ila wewe mzee unanongwa.
Siku nyingine ukirudia kuniambia mimi ninanongwa, nitacho kufanya wewe, hii dunia itanishangaa mpaka mizimu zitasimama za kwenu.
Sawa. Ngoja nikamwite.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko.
Ndio ba mdogo. Nimeitikia wito.
Tukangalake tulimage satulya kumwaka.
Tayari umeshaoa, si ndivyo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu limefanikiwa kwa jambo hilo.
Umepata mke mzuri. Sasa sharti la kwanza umelifanya vizuri sana. Ndoa tumeifunga saa 7 usiku kama nilivyosema. Kuna sharti la pili.
Sharti gani hilo ba mdogo?
Mimi nadhani ukishaoa kuna zile 7 za mwanzo zimeandikwa, si ndivyo?
Ni sahihi.
Sasa hizo 7 za mwanzo ambazo unaenda wewe na binti yangu, ninataka na mimi niwepo, yani nizishuhudie.
Ba mdogo, unajua sijakuelewa bado. Yaani unamaanisha kwamba saba ya kwangu mimi na mke wangu unatakiwa nawe uwepo?
Hapo hapo ulipoelewa. 7 za mwanzo nataka niwepo, sio naomba, nataka. Ndio maana nikasema ni sharti.
Sasa baba, mbona sijawahi kuona wala kusikia vitu kama hivyo? Mtu akaisimamia saba ya mwanawe, inamaanisha kwamba mimi nimemuoa mtoto wako, itakuwa nimekuoa na wewe?